Maandalizi ya ukumbusho huo tayari yamekamilika. Viongozi katika serikali ya kaunti ya Lamu wakishirikiana na wakidini eneo hili wanatarajiwa kuongoza hafla hiyo kuwakumbuka mwaka mmoja baadaye zaidi ya watu 60 waliopoteza maisha yao kwenye mashambulizi ya kigaidi ya tarehe 15 na 17 mwezi Juni mwaka jana katika maeneo Mpeketoni na vijiji jirani vya Maporomoko na Majembeni.
Hafla ya kesho inaitwa Lamu Interfaith Prayers Day.
Kila mmoja anaelewa lilitendeka kwa kisingizio cha dini. Hii kasumba ilikuwa inajaribu kupandwa, lau kama ingekuwa jamii wamechukulia ndivyo hivyo, basi ingekuwa Mpeketoni hii sivyo tulivyo sasa.
Naibu gavana wa Lamu Eric Mugo akizungumzia kuhusu hafla hiyo alielezea kuwa mnara utakaokuwa na majina ya wote waliopoteza maisha yao unatarajiwa kuzinduliwa hiyo kesho.
Ni vizuri mambo ingine inakuwa kumbukumbu na pia inakuwa tahadhari na pia inakuwa lesson, ili ya mambo tulipitia tusiwahi kubali kama wananchi ama Kenya kupitia haya mambo mengine, na zaidi pia tunaweza kuwa tunakumbuka wale waliotuacha kwa vile ni ndugu zetu na walikuwa mapendwa, they were dear into our hearts.
Tulipotembelea bustani ya Uhuru mjini Mpeketoni unakojengwa mnara wenyewe,
Tumepata funding kama 4 days ago.
wajenzi walikuwa kwenye hatua za mwisho mwisho za kuukamilisha.
Kisha pale juu tutaweka jua sunset, tutaweka jua nusu ambaye itakuwa pale chini yake tutatengeza jiwa ambaye jiwa atakuwa ameuma ile tawi, alama ya kuoneshana amani.
Viongozi eneo hili pia wanataka serikali kubadili msimamo kuhusu kusitishwa kwa zoezi la kuwapa vitambulisho vya kitaifa vijana kutoka eneo hili, kwani hali hiyo wanasema imewatenga kimaendeleo.
Kunafanywa recruitment ya jeshi, kunafanywa recruitment ya polisi. Hawa vijana wamefikisha miaka 18 hawaendi hizi recruitments. Wengine wako karibu kupitisha hiyo miaka 25 wanakosa kwenda ama wanakosa kwenda hizo interviews. Wanahatarisha pia hii generation ambayo tunaweza kuicapture na kuweza kuleta pamoja. Particularly the issue of radicalization issue tunafaa kuangalia sana.
We've been through hard times after the attacks. We feel that there is something the national government can do through the Ministry of Devolution to come down and try help us and help the people to pick up the pieces.
Kuzinduliwa kwa mnara huu hapo kesho kunatarajiwa kuashiria kilele cha ukumbusho wa vifo vya zaidi ya watu 60 waliopoteza maisha yao mwaka jana eneo hili kutokana na mashambulizi ya kigaidi. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu.